Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imejitokeza huko mitandaoni. Hii ni kufuatia kwa story au tetesi ambazo zimesambaa kuhusiana na msanii wa mziki wa Bongo Flava kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide. By the way, huyu ni CEO wa lebo hiyo ya Konde Gang ambaye anakwenda kwa jina la Harmonize. Sasa Harmonize bwana, hivi karibuni ni kwamba kuna story ambazo zimesambaa kuhusiana na yeye, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakidai kwamba Harmonize ataingia katika movie. Anataka kushoot au kuigiza awe actor katika moja kati ya filamu ambazo zinatarajiwa kutolewa hivi karibuni. By the way, hii sio yeye kwamba ndo atakuwa msanii wa kwanza, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana kutoka huko Marekani kwa mfano wamekuwa ni waigizaji pia. Unakuta mtu anaimba lakini pia at the same time anaigiza. Kwa mfano tunamwona kama Ludacris alikuwa ni rapper kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi anaigiza. Tumemwona 50 Cent pia akiwa anafanya the same thing. Ludacris tunamwona katika movie hata zile za Fast and Furious yupo, lakini pia 50 Cent tumemwona mpaka katika TV series kama Power na mamovie mengine kama ile Den of Thief na movie nyingine kibao. So tunaona kabisa kwamba wasanii hawa wa kuimba huwaga mara nyingi sana wana transform kiurahisi zaidi kuingia katika tasnia ya movie industry. So the same thing applies pia kwa Harmonize. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile, kama unakumbuka vizuri, kuna movie ambayo nilishawahi kuizungumzia sana mwaka jana. Movie hii bwana imeshirikisha wasanii wengi sana wakina H Baba, Stan Bakora, lakini pia vile vile wakina Awilo Longomba na wasanii wengine kibao kutoka almost Afrika Mashariki nzima. Lakini pia Harmonize naye pia yupo humo ndani katika moja kati ya movie kali sana ambazo ilitarajiwa kutoka Disemba. Lakini this time around ni kwamba kuna tetesi mpya kabisa kuhusiana na Harmonize bwana anataka kujiingiza katika movie mazima, yani tunaweza kusema hivyo. So hii hapa inaweza ikamsababishia mafanikio makubwa zaidi na pia vile vile itamsaidia kuboost popularity yake. Nikisema popularity inamaanisha umaarufu, yani ile fan base ya Harmonize itatanuka zaidi kwa sababu ameingia katika tasnia nyingine. Kwa hiyo kuna uwezo mkubwa sana wa yeye pia kubeba mashabiki zaidi, kwa sababu tumeona hata wakina Eminem, kipindi Eminem anafanya vizuri katika game ya hip hop Marekani, lakini kuna kipindi akaja akatransform na kuingia katika movie kama vile kwa mfano kuna movie inaitwa 8 Mile. Ni moja kati ya movie za Eminem ambazo zilifanya vizuri sana na zikaboost popularity yake mpaka hii leo amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri pande zote katika movie na pia vile vile katika upande wa muziki. So the same thing applies kwa Harmonize Konde Boy. Sasa hizi story bwana ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wamezizungumzia na pia vile vile imeleta maoni mengi. Maana movie aliyocheza mwaka jana Harmonize hakutangaza yeye mwenyewe kwamba amecheza movie au kuna movie inakuja, hakusema chochote. Lakini this time around ni kwamba Harmonize ameamua posti pia katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba kuna movie inakuja na of course yeye atakuwa ni moja kati ya cast katika hiyo movie. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize mwenyewe ameandika hivi: I can't wait for my first movie, going to be crazy, see you on Seek VR. Soon, register now, let's go Seek. Alafu akamtagi pale JKJS. So huyu ni mtu ambaye amefanya naye kazi na movie hiyo bwana itakuwa streamed katika moja kati ya platform ambazo Harmonize yuko nayo partnership, kwa sababu hii Seek bwana sio kwamba ndo mara ya kwanza tunaisikia, hususan kutoka kwake Harmonize, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alishawahi kufanya live concert kupitia application hiyo hiyo ya Seek, na pia vile vile alishawahi kuhojiwa kuhusiana na hii Seek ni nini, akasema kwamba Seek ni moja kati ya kampuni ambazo ni kama streaming platform tunavyoona Netflix, Swahili Flix na streaming nyingine ambazo zinafahamika. So Seek pia ni iko hivyo, unatakiwa unalipia, una download and then una register kwa kulipia kidogo and then unapata kuangalia hizo content ambazo zipo humo ndani. So ni kampuni ambayo Harmonize yuko nayo partnership, yani ni kampuni ambayo sio kwamba yeye ni brand ambassador, hapana, ni kampuni ambayo yuko nayo partnership. Kwa hiyo ndio maana content zake nyingi sana zinakuwaga exclusive huko Seek. So hivi karibuni bwana kuna movie inakuja ya ambayo Harmonize ameigiza, lakini hiyo movie itapatikana pia katika hiyo application ya Seek ambayo nimeizungumzia hivi karibuni. So Page nyingi sana zimeandika kuhusiana na hii situation. Kwa mfano kuna page hapa amesema bwana, msanii wa Bongo Flava, CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize ametangaza rasmi kuingia kwenye kiwanda cha movie ikiwa ni mara yake ya kwanza. Lakini wakaendelea kusema kwamba Harmonize ameandika kwenye Insta story yake kudai kwamba anasubiri kwa hamu sana kuonekana kwenye movie yake ya kwanza, huku akifunguka itakuwa ni hatari zaidi, ambapo ametaja digital platform ambayo itaonyesha movie hiyo kuwa ni Sick VR. Lakini pia kuna page nyingine tena hapa umeandika kwamba bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu hapa 2022 utamuona Harmonize kwenye uigizaji kupitia Insta story hii hapa na nyingine nyingi za burudani. Ni kwamba Harmonize amezungumzia kwamba ataonekana katika movie kwa mara ya kwanza. So kuna mtu hapa, watu wamekuja kuweka maoni yao of course baada ya kupata hiyo exclusive news kuhusiana na issue ya Harmonize kuwa muigizaji, yani kuamua kuigiza movie for the first time. Of course hapa kuna watu wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Zuberi Safi amesema kwamba bwana, dalili za anguko hizi, hata wasanii wengine wa kizazi kipya utaona wanakimbilia dini, huko ni kuanguka. It's Penny underscore amesema bwana ataigiza kama bodyguard au ameuliza hivyo. Nyonda Nelson amesema kwamba bwana asitudanganye huyo. Emmanuel Kasese amesema kwamba bwana awe mfungua mageti. Kuna mtu mwingine amesema bwana kwenye mziki pagumu sana, huyu anaitwa Sheima 168. Lakini Dini underscore D1 amesema kwamba bwana hayo ni mahangaiko. Kuna watu wanasema kwamba amedata. Kuna mtu amesema bwana jambazi kuu hilo. Yaani hapa amehisi kwamba anakwenda kwa jina la Skadi underscore BOY. Amesema kwamba iwapo kama Harmonize ataenda kuigiza basi obviously ataigiza kama jambazi kuu. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja kuweka maoni yake, huyu hapa anaitwa Mr Support underscore TZ amesema bwana huko ni kupatwa kwa Konde. Yeah, of course kuna baadhi ya watu wanaona kama vile akiingia katika upande wa movie ni kama vile atapotea. Lakini pia kuna wengine wanaona kama vile ni uamuzi mzuri, lakini all in all ni kwamba sio kitu cha ajabu kama nilivyoelezea hapo awali kwamba wasanii wengi sana wanaingiaga katika movie sio kwa sababu upande wa muziki wamebuma, hapana, ni kwa sababu tu ya ku explore, kufanya exploration kwa ajili ya kufahamu nini kinaendelea katika tasnia nyingine tofauti tofauti, kwa sababu hata tulimuona pia Kanumba kipindi ana act alikuwa anapenda sana kuchukua watu kutoka tasnia tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri, wanawaingiza katika movie kwa ajili ya kuboost popularity ya movie. So hicho ndio kitu ambacho ameamua kufanya, lakini wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje hii issue ya msanii mkubwa wa Bongo Flava kama yeye Harmonize kujiingiza katika upande huu wa movie? Unaona kama vile ni good idea au ni bad idea? Unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.